Sikia taarifa kamili, maana ule ulikuwa ni muktasari ule. Taarifa kamili sisi. Wanataka wamuue shoga yako.
We, shoga yangu yupi? Anataka kuliwa na nani?
Dada yake, yani ule mdogo wake atakamuue dada yake. Na ule shemeji yake wako wanashirikiana kitu hiki. Wamuue mtu huyu ambaye ni dada yake.
Wewe.
Nimesikia wakisema wanatoka kwa mganga, umeona?
Mesa?
Mesa na mumewe wanataka wamuue.
Wapi wapi? Wewe wapi wapi wapi?
Mimi nimewakuta hapo chini. Ndo huyu mimi nishakupa hivi. Mimi naondoka zangu. Nimetoka zangu hii, nilikuwa naenda dukani, lakini nikaamua nigeuze nije huku nikupe taarifa kamili. Maana nilikupa muktasari na taarifa kamili nimekupa. Mimi naenda zangu hivi maskani na huko huko dukani.
Mama yangu. Ah, yule mtoto mbaya yule. Najua baba wewe peke yake ndo msaada kwangu, naomba unisaidie mimi. Uwezo wa kunisaidia uko nao, kwa sababu wewe mwenyewe ndo ulitoa hiyo dawa ukapeana, na ndo hiyo hiyo ndo sahihi amepewa kule. Naomba unisaidie, najua wewe unajua kila kitu.
Mimi?
Naomba unisaidie na hiyo dawa babangu nikampe, naomba.
Anaitwa nani mtu?
Mayasa.
Mayasa. Shida ni nini?
Ni mambo tu ya familia.
Naambia ukweli, shida ni nini?
Chuki tu za familia.
Mapenzi.
Mapenzi.
Mayasa. Mayasa. Kimwona kalala chali. Sawa. Yaani ukimkuta yuko kimya tu amelala. Chukua kidogo mramishe mdomoni, alafu nyingine mzungushie, alafu mwache.
Sawa.
Hayo ndo aliyokupata dadangu.
Siamini yani. Mpaka leo nipo hai. Da, ashukuriwe Mungu.
Lakini hayo yote itabidi uyasahau kwa sasa. Mradi sasa hii mzima, yani kila kitu kitakuwa sawa.
Ila Mesa sitakuamini kama mdogo wangu mwenyewe ndo adui yangu. Ila simlaumu sana. Yule mwanaume ndo chanzo cha yote.
Yule ni mdogo wako na atabaki kuwa mdogo wako. Yaani pale tatizo kubwa ni yule mwanamume tu. Lakini usiwe na wasiwasi. Lakini naye mdogo wangu yani mdogo wangu unajua simwamini, yani nilikuwa simwamini kabisa, akija akiniambia na kuambia sikuamini. Mpaka ile siku yani naenda na kupata pale.
Lakini nakushukuru umenisaidia pazito. Sasa inabidi niondoke niende mbali.
Ha. Sasa baada ya haya yote wataka kuondoka. Kwa hiyo wataka kukimbia hapa kijijini kwenu.
Niende mbali. Yaani ili wao wajue kama mimi nimekufa.
Ila sawa, mimi ninakubaliana na wewe. Yaani hao nataka lao libaki hili moja. La huwa wewe walikutupa kule msituni na hukuonekana.
Na shukrani wewe uko mbali. Yaani ingekuwa tuko karibu sana, pia wangechunguza chunguza.
Ila wewe na uko na kwenda uwe makini. Ujue wazi umemwacha mdogo wako na ule mwanaume uliomwacha naye ukiwa ukijua siye
Madola. Yaani yule mwanaume amenipa fundisho nzuri sana. Yaani yule ni adui katika maisha yangu na adui kwa mdogo wangu. Amenifanyia hata sijui nisemeje. Lakini nakushukuru sana Zena. Nakushukuru kupita kiasi.
Usijali.
Oya, muda unazidi kwenda, alafu usielewi kinachoendelea.
Kinachotakana ni subra. Kila kitu kipo sawa. Umeelewa? Tunachosubiri ni ule mdada.
Sasa subira mpaka saa ngapi? Hebu mwambie
Mwanangu. Ndio yule. Na hela ndio zile.
Sana sana. Mshahara mwenyewe na hili nini? Kwanza nihakikishe maana wewe hapana. Sio kama miaka 2 ile. Naona kama kaondoka na mzigo huu, alafu wewe ukabaki hai, basi ujue utanitafuta.
Sasa una maana gani? Maana yangu ni kwamba katika mchezo tulio kafanyika tulio kafanyia dadako.
Unakajua? Sijui kama unakajua.
Mimi?
Inabidi ndio niishi na maisha ya furaha.
Mimi
Lakini wewe usipokufa ni kwamba utanisumbua.
Tulia, tulia.
Hivi nikuulize hapa, mimi nimefikaje na imekuwa kuwaje mpaka mimi niko hapa? Maana sijielewi.
Ninachokumbuka tu mume wangu alikuwa amenishika ananiua. Yaani kufikia hapo mimi sijui lolote, mpaka nashangaa sasa niko hapa.
Mwanzo shukuru Mungu. Shukuru Mungu kwa kuwa wewe sasa hivi ni mzima, una afya yako. Sawa. Lakini toka ile siku pale nikuuliza, huyu kweli una hakika ni mwanamume anaweza kukulea?
Kweli ule ni mume wangu. Alikuwa yaani nilimpenda sana. Na nikamwamini kila kitu na nikamleta nyumbani pale. Kwa hiyo alichonifanyia, yaani kwa kweli nafsi yangu inaumia sana. Najua pia wewe nilikukosea, lakini kwa sasa uliregesha moyo wako nyuma na ukaamua kunisaidia mimi. Yaani hilo ni jambo kubwa sana kwa Mungu ambalo mimi nilishindwa kulifanya, ila wewe ukaweza.
Pole sana Mesa, hayo yote tufanye kama yamepita, sasa hivi tuangalie mambo mengine.
Hivi mimi nilimuua dada yangu mimi mwenyewe kwa mikono yangu mwenyewe. Yaani mpaka sasa hivi, yani nikikaa kila nikifikiria, yani najilaumu sana.
Mbona unajilaumu?
Kwa sababu sasa hivi niko peke yangu, mitihani mingapi inanifika, niko peke yangu. Sina dada.
Mesa, mimi kitu ambacho naweza nikakwambia, wewe usijilaumu. Dadako yupo na yuko sawa kabisa.
Dadangu mimi yuko
Huyo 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 dadako.
Mayasa huyu huyu dadangu mimi mkubwa wangu.
Huyo huyo dadako yupo.
Hapana. Hiyo mimi naona kama anidanganya. Yaani mimi siamini kama dadangu yupo hai mpaka sasa hivi.
Mesa, Mesa, Mesa. Hebu niamini mimi basi. Dadako yupo na ipo siku nitakukutanisha naye.
Siwezi kwenda paka, yaani nataka nini, yaani sasa hivi nikamuone.
Hebu tulia mwanzo.
Yaani nina hamu ya kumuona.
Pia mimi pia najua kwamba
Nimuombe msamaha kwa jinsi nilivyokosea.
sawa.
Naweza kwenda? Naomba nipeleke. Nakuomba dadangu, nipeleke. Najua pia yeye alikukosea, lakini kwa sasa hivi mimi nakuomba.
Sawa. Nitakukutanisha na dadako na mtaongea tu. Nyinyi ni ndugu. Kila kitu kitakuwa sawa, usijali.
Kweli.
Sawa.
Asante. Yaani mimi nitafurahi sana.
Haya.
Yaani nitafurahi sana dadangu.
Sawa basi. Sawa.